So kauli gani daktari unazungumzia?
Nataka usome kauli hapa, kuna kitabu hapa.
Ni kweli huyu ni mcha Mungu.
Yeah?
Huyu ni mcha Mungu.
Yeah, daktari anajua Mungu sana na yeye kila kitu anafanya Mungu na kitu ambacho anatumia ni Mungu zaidi.
Nataka usome Proverbs 4:16.
Proverbs 4:16.
Soma Proverbs.
Haya, so leo tunasoma Proverbs 4:16. Tuone vile inasema. Proverbs 4, umesema Proverbs 4:16. So umesema for they cannot sleep till they do the evil. Yaani hawawezi lala mpaka wamefanya mabaya.
Hata ningejua tu ningeenda nikaio Saudi. Na tunakuja hapa kukuwa na maisha.
Ni nini? We.
2 days, 2 days.
Tulia bro.
Hujashika simu yangu, ulikuwa unajua vizuri sana niko airport.
Na alikuwa anajua nakuja.
Na Lamu nilikwambia.
Mi hata sielewi huyo analia nini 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 babe?
Nalia nini wewe unajua vile umenimess.
What's happening?
Hiyo pesa yote una hivi, unaka hivi juu ya pesa zangu.
Mimi nimeingililia Brian, umenibo, umeniudhi
Mary.
Lamu nilikwambia.
sana.
Mary.
Nilikwambia mtu amenyamaza for how many days?
Usinishike Brayo, usinishike.
Mary, I'm sorry.
Ah, niache, usiniongeleshe
I really feel your pain.
Aki bro.
Brayo.
Mary.
Brayo, one whole year of us.
Niko na tu message ya huyu mtu.
Nataka kwanza kujua kwa nini ameninyamazia for hizo 2 days.
Yes, I know you've missed your kid.
Juu saizi anafai kukua, nita nikafikia tutakuwa naye hapa akikuja na mtoi tumie.
Mlikuwa mshagree labda aende alete mtoto mkuja.
Si alikuwa ukuje, hata nilikuwa nimeongea na bro Newton akikuja, at least najua wangemeet wote hapa ndo hata at least pia wanisaidie pia hizi vitu.
Okay. Hello wana kwa nguvu na kwa bado yote kazi nafanya na amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mnavyoniangalia nimetia bidii zaidi sana kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh, fresh barida. Na kwa kweli niko hapa na Mama Brayo, na Mama Brayo kwa kweli amesema tukae chini tupige story, na daktari akasema kweli ni vizuri tuweze kuongea. Na daktari kwa kweli ni mtu ambaye anamjua Mungu sana, na ni vizuri tuweze kufuatilia kiundani ni vitu gani ambavyo vinaendelea ili tuweze kupata kufanya utaratibu mpaka mambo yawe fresh barida. Shikamoo daktari.
Salama sana.
Asante sana daktari kwa kila jambo. Na sisi tunapambana sana, unajua, kuhakikisha kuwa kila mtu amepata haki yake. Na kwa kweli mama hata blame in any way because mtoto wake akiwa na hizo shughuli si yeye mbaya. Ni unajua mtu akizaa mtoto anamzaa akiamini kwa kabisa atakuwa mtoto mzuri. Na mimi mwenyewe vile mama alivyokuwa amenizaa alijua nitakuwa mtoto mzuri. Kuna wakati mwingine nilikuwa mtundu. Nilikuwa nafanya vitu vingine ambavyo sio vizuri. Ni hali ya maisha na wakati mwingine tunayapitia yote, si ni kweli? Shikamoo mama.
Marahaba.
Uko salama?
Kwa salama.
Ya, najua kabisa kwa kweli yule mtoto alipokuja hapo ulimfukuza because unajua sio kitu kizuri kusikia ati mtu ana mimba ya mtoto wako na kitu ambacho kwa kweli hujakifurahikia, si ni kweli?
Kweli.
Yeah, so mimi nika kweli nikaona ni vizuri nije na daktari na kweli atufafanulie kila jambo tuone vile inakuwa, si ndio?
Ndio.
Haya. So daktari, hebu tuambie.
Mimi si mnajua mimi ni mja Mungu, na mimi kabla nianze jambo lolote lazima tangulize Mwenyezi Mungu mbele. Nafikiri kwamba hilo mnalifahamu.
Yes, daktari tunalifahamu.
Naomba tuamini na tuombe.
Tuombe, funga macho tuombe.
Yes, Baba ni asante na kuja mbele zako siku ya leo, kwa maana ndio mtukufu na muumba mbingu na ardhi. Tunakuja mbele zako Baba, kwa maana sisi ni wenye dhambi na tunaamini kwamba kila yeyote ambaye amekosa kuja mbele yako una haki ya kumsamehe kama mtoto wako. Tunaamini kwamba Baba, shughuli ya leo tunapofanya katika hii boma itakuwa ya kuaminika, na tunajua kwamba tunaamini kwamba usaidizi utapatikana, na katika jina kuu la Yesu tuomba na hata kuamini.
Amen. So daktari, mama kwa kweli unajua ni mama ambaye anampenda Mungu sana, na kitu ambacho napenda kweli kwako pia wewe ni mtu ambaye unampenda Mungu sana.
Yes.
Ni kitu ambacho kwa kweli kinanifurahisha. Hata mimi nilivyoona hivi naenda kanisani, na ni kitu ambacho kwa kweli kinanifurahisha sana. Mama, wewe unaenda kanisani?
Naendaga kanisani. Mimi ni mcha Mungu.
Haya, ndio vizuri zaidi. So daktari, kuna vitu fulani mtoto mwanamke fulani amekuja hapa akisema ana mimba ya huyu. Si unamjua yule anaitwa Mia?
Ndio namjua.
Yeah, so huyo ndo ambaye amekuja hapa na kwa kweli vile alivyokuja ikaleta picha mbaya sana, unaelewa? So wewe vile unavyomjua Mungu na unafanya vitu vyote na nguvu za Mwenyezi Mungu, hebu sasa tuelezee, tufafanulie kiundani.
Msalamu naiko.
Yes daktari.
Nafikiri kwamba wewe haujagrow katika ile familia ya utajiri.
Yes daktari, mimi nimepita shida mingi sana daktari.
Naelewa kuna siku ushanipatia hadithi yako kidogo na nikakwambia kwamba hiyo ndio hali ya life, na wakati unavyoona mambo unapitia mambo fulani katika maisha yako inakuanga ni mpenyo katika mafanikio yako. Na nikirudi nyuma kidogo, Lamonike, ukiangalia katika jamii nyingi sana Unapata kuna mtu ako na kinyongo na wewe na ile hali ako na mahali umemkosea. Yaani ya kikweli unapata kwamba ukipata hata mtu amenunua kambuzi kake pale, anaona ni kama umejenga ghorofa. Akiona labda umepanda mahindi yake imenawiri vizuri, anaona ni kama huyu tukimpatia nafasi, yani kile kinyongo ndani ya roho. Yani kuna mtu ukijaribu kuinua kidogo, kuinuka kidogo, unashushwa chini. Ukijaribu kuinuka kidogo, anajaribu njia zote ili aweze kuweka chini. Na leo nataka nifafanulie kitu na nataka leo tuongelee kwa njia ya Biblia, ndio muamini kwamba daktari anamaanisha kitu fulani. Kauli ambayo nimekupatia, nataka usome Biblia yangu.
So kauli gani daktari unazungumzia?
Nataka usome kauli hapa, kuna kitabu hapa.
Ni kweli huyu ni mcha Mungu.
Eh?
Huyu ni mcha Mungu.
Yeah, daktari anajua Mungu sana na yeye kila kitu anafanya Mungu na kitu ambacho anatumia ni Mungu zaidi.
Nataka usome Proverbs 4:16.
Proverbs 4:16.
Soma Proverbs.
Haya, so leo tunasoma Proverbs 4:16. Tuone vile inasema. Proverbs 4, umesema Proverbs 4:16. So umesema for they cannot sleep till they do the evil. Yaani hawawezi lala mpaka wamefanya mabaya, si ndio? For they cannot sleep, imeenda wapi? For they cannot sleep till they do the evil. They are robbed of slumber till they make someone fall. Yani wanatia kila kitu ndo kila mtu afanye mpaka mtu anguke. Furaha yao ni kutia bidii kabisa mpaka mtu ameanguka daktari. Ndio hivyo inasema.
Ya, sasa nafikiri kwamba umepata kile kitu ambacho nilikuwa nakuelezea awali kabla nikuleta kwa Biblia. Kuna watu ambao nikikuja kwa kauli ya mama, naamini kwamba wewe ni mtu unamjua Mwenyezi Mungu na vitu ambavyo vinafanyika kwa hii boma si vitu za kawaida.
Sana.
Anapopata watu wanakuja wanafanya mambo fulani, lakini mimi nakuhakikishia kwamba niko hapo kwa ajili ya hilo. Wakati mwingine nilikuwa hapa na nikakuhakikishia kwamba mambo ya mtoto nashughulikia, na tulikuwa na kijana Lamonike upande wa Mombasa, na aliona ile kazi nilifanya pale, na nikamwelezea kwamba ningeweza kuregesha ule mtoto kama sijafanya mambo yangu hapa na pale.
Unajua daktari, ningetamani sana mama asiblemiwe in any way because unajua kuna watu ambao wanampigia as much as mtoto ni wake, sio vizuri kuweka ile picha ambayo eti oh mtoto wake nini nini na sio kupenda kwake, si ni kweli? So daktari, mimi na feel like tuendelee kusoma Biblia kidogo, maana naona kama ina umuhimu zaidi.
Ndio.
Daktari, kwa kweli leo umeniguza sana roho because yani unataka kufafanua kabisa kutoka kwa Biblia.
Yeah, ndio.
Yani kitu ambacho kwa kweli mimi nimefurahikia sana daktari, na napenda sana. Wakati mwingine by the way, kitu ambacho hamjui, sometimes daktari ananiita, tunakaa chini, tunasoma Biblia, ananifafanulia vitu vingi sana kwa Biblia. Na so Biblia imekuwa ni jambo ambalo ni silaha kwetu, na kwa kweli daktari anafanya kazi kwa nguvu za Mungu, na ni kitu ambacho kwa kweli mimi nafurahikia sana. So kuna daktari, yani umenishangaza, hii Biblia ndio ambayo ulikuwa umenifafanulia wakati fulani, na pia umeniambia kweli Proverbs ina maana mingi sana.
Ndio.
Sasa kuna ingine hapa daktari nimeisoma inasema hii Proverbs 4:20 inasema, my son, pay attention to what I say.
Yes.
Listen closely to my words. Do not let them out of your sight. Keep them within your heart. Nayo daktari? Do not for they are their life to those who find them, and healthy to a man's old body.
Yes.
Above all, guard your heart. Yani chunga roho yako. Si ndio daktari?
Ndio.
Kwa kweli daktari, mimi ili fungu litanisukuma sana mwaka huu. Na kwa kweli daktari, mimi nashukuru sana. So angalau mfafanulie kiundani, na umesema kweli kuna yule mwanadada alikuwa amekuja hapa, alikuwa na mpango gani, nini nini, ndio aweze kuelewa.
Lamonike, mambo sahi ni mengi ambayo yanachipuka kila kukuchao. Na huyo mwanamke ambaye alikuja hapa alikuwa na malengo yake tofauti, na hiyo ndio deal nayo, na hakuna kitu ambacho ametarget ambacho kitakamilika. Kila kitu ambacho atakuwa anafanya mimi na cut off. Anajaribu kufika pande hii, mimi na cut off. Kwa hivyo mimi ukiniona kwa hii boma, hata mimi naweza kuja hapa saa ile hata mwenyewe hujui, na mimi nikuje nitengeneze mambo moja mbili na kila kitu iwe sawa. Kwa hivyo mimi nakuhakikishia Ukiniona usinione kama daktari, nione kama mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Niko hapa kwa ajili nimetumwa na Mungu ili niweze kusaidia watu ambao wanahitaji msaada wa dharura kama nyinyi. Na nakuhakikishia kwamba kila kitu kitakuwa sawa, na nitakutengenezea boma, mtoto wako atakuwa sawa, we hata usikuwe na wasiwasi na hiyo. Lakini vile nilikuwa nimekuambia kwamba ndio kuweza kumnyorosha vizuri, lazima apate adhabu moja mbili hapo, ndio sasa akishika laini anajua hapa nikienda hivi nitanyoroshwa, nikienda pande hii niko sawa, nikienda pande hii
Lazima apate adhabu. Adhabu ya hapa na pale.
Mi najua maombi inafanyaga maajabu na mambo makuu.
nitanyoroshwa. Yes.
Sasa tutagojea, tugojee Mungu. Tuone.
So mam, kitu ambacho naweza kuambia, mtoto akiadhibiwa usione vibaya. Unajua ni hata wewe kitambo kitambo ulikuwa unamwadhibu, si ni kweli? So mama, ukiona mtoto anaadhibiwa, mwache tu adhibiwe. Hata kama kwa sasa ameanza kuadhibiwa kidogo, na adhabu ikiongezeka, usione vibaya mama. Na pia hata Biblia yenyewe inasema mtoto aadhibiwe, si ni kweli? So tusione mbaya.
Kweli.
So daktari, asante sana kwa kumfafanulia kila jambo na nashukuru sana.
Ndio.
So tafadhali endelea kusoma Biblia na hiyo ndio kitu cha muhimu sana. Asante, asante sana daktari kwa kila jambo.
Yes.
So daktari ametuhakikishia kuwa kila kitu kiko fresh, barida, na kwa kweli tuna haraka sana, maana daktari kuna sehemu anakimbia kufanya shughuli fulani, ndio maana singetaka kupoteza muda mwingi.
Nimeshukuru sana.
For now, what I say is bye bye till next time, ili tuone vile mambo inakuwa. Ya, na by the way, nyuma kama Mtumbadi kabisa, nikisema Mtumbadi Traffic Kabuk, mazefika kwenye Instagram yake, Twitter, TikTok, mfollow, mambo iwe ni yelele zaidi. Bye till next time.